Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana. Watu ni wengi sana ambao wamemiminika kwenye akaunti ya Instagram ya Juma Lokole baada ya Diamond kusema kwamba inshallah mamangu, ipo siku na mimi nitapata, ipo siku nitapata. Alikuwa anatoa jibu kwa mama yake baada ya mama yake kusema kwamba nahitaji mwanangu aoe, kila siku namwombea dua aoe, Nasibu kashakuwa mkubwa aoe. Unaona, sasa Diamond akaja akasema kwamba inshallah mama, ipo siku na mimi nitapata.
Nitapata.
Huyu hapa anasema kwamba rudisha Tanasha wewe, weka hasira zenu pembeni, msuruhishe mambo yaishe.
Umuoe Tanasha.
Huyu atakuwa ni Mbongo au Mkenya? Kwa sababu Wakenya comment kama hii hawezi kabisa wakatoa.
Huyo atakuwa ni Mtanzania au mwana East Africa tu mwenzetu ambaye hajulikani yupo katika nchi gani au mpakani. Yaani ukiwa mpakani maana yake hujulikani ni wa wapi.
Kwa sababu Wakenya wanavunga misha move on.
Unakuwa na hii sana sana wale, lakini kuna watu ambao ni waelewa, na jana pia niweza kuona kuna baadhi ya watu kwenye comment za Mama Dangote walikuwa na comment kwamba mimi kikweli mimi nilikuwa napenda sana hii couple ya Diamond na Tanasha.
Yeah.
Mimi alisema mimi kikweli mimi ni Mkenya, lakini nilikuwa napenda sana maisha alikuwa anaishi Diamond na Tanasha. Kwa maana yake anakubali, anaungana na watu ambao wanasema kwamba, lakini wale wengi wa Kenya wanasema sisi huwa tukishapanda mbele hatujuki nyuma, sisi tukisha move tume move. Lakini mnamsemea moyo mwenzenu.
Kuna wengine
Yule kwanza si Mtaliano, yule sio Mkenya. Sasa yule mamake tu ndo Mkenya, kwa babake ni mzungu.
na Waafrika Afrika sisi aga ni upande wa baba.
Ni kibaba yani wote duniani.
Ndoko wako huko kule.
Yani duniani wanasema mimi ni Nigeria kwa sababu mamangu ni Nigeria. Babangu ni Nigeria, lakini mamangu ni Msenegal. Kwa hiyo unakuwa unasema hivyo, baba ndo kila kitu, kwa sababu baba ndo mzazi.
Kama vile Obama alivyo.
Obama ni Mkenya totally. Hatuwezi kusema Obama ni mzungu. Yule ni Mkenya kabisa, lakini Tanasha sio Mkenya. Tanasha ni Mtaliano.
Kwa hiyo inawezekana akawa na roho nyingine.
Yeye ana roho kabisa nyingine ya kizungu.
Kwa hiyo anaweza karudi
Shangaa anarudi, nyie mnasema ati sio Kenya tukisha move tumemove. Msimpangie. Mnamlisha maneno.
Msimpangie.
Yaani wanamwekea maneno.
Kweli. Huyu mwingine anasema kwamba wewe umesikia maneno ya mama yako, lakini au unasubiri mpaka Mungu amchukue.
Maneno mazito sana hayo. Kwamba sisubiri mpaka mimi nataka aoe mwanangu kabla sijafa. Kwa mama ukiona anasema hivyo, yani inatia huruma sana.
Huyu mwingine anasema kwamba inshallah uifanyie kazi hilo, au kwamba ulifanyie kazi hilo neno. Fanyie kazi haya maneno.
Kabisa. Usije ukapuzia.
Ukapuzia.
Mama akishasema hivyo, fanya kazi. Oa tu hata kumridhisha, afu baadaye umfukuze mwanamke, mama nilioa mwanamke akanishinda. Sasa mimi asini amua kuzinda. Natulia kabisa.
Kama kuna jamaa hivi yani mama yake alikuwa anaumwa kabisa.
Okay.
Yule mama akasema nataka uoe kabla umauti haujanikuta. Jamaa akawa mbishi mbishi. Mama bwana akaenda kwa rafiki yake, yule mama akaenda kwa rafiki yake hivyo hivyo anaumwa na nini, akafika yule rafiki yake ana kabinti pale. Akasema aka kabinti mimi nataka kaolewe na nani?
Na mwanangu.
Na mtoto wangu. Kale kabinti akakachukua bwana, akakaleta mpaka nyumbani. Alafu yule mwamba hayupo. Alafu akakamwambia nenda kwenye hicho chumba ulale. Kale kabinti kakaenda kwenye kile chumba cha yule jamaa kakalala.
Kakalala.
Yule jamaa amerudi kutoka zake misele, anakuta ndani kuna mwanamke.
Mama nini tena hiki?
Mama nini tena hiki?
Your wife material.
Akasema huyo ni mke wako. Wewe utaoa lini? Mpaka mimi Mungu anichukue. Naumwa. Wewe mimi nataka nikuache una mke. Na huyo ndo mke wako. Sasa limwamba liliporudi humu ndani likaanza kumwambia yule binti kwamba wewe umelizia kuolewa na mimi.
Okay.
Akasema mamangu ndo ameniambia. Unaona, lakini mimi nilikuwa na mchumba wangu ambaye nampenda, lakini tu nimelazimishwa kwa sababu yule mchumba wangu mimi hana pesa.
Okay. Da.
Unaona? Pesa bwana ndo sababu mimi imeniachanisha na yule jamaa wangu, lakini mimi nampenda.
Okay. Ila nampenda sana.
Huyu mwamba akasema kwa kuwa wewe pia umelazimishwa na mimi nimelazimishwa, basi tuekti.
Mwisho siku ndo cheating.
Huyu mamangu anaumwa, ila anataka afe katika mazingira mazuri.
Mazuri.
Kama Mungu atakuja kumchukua, asimchukue kwa na kinyongo, amchukue kwa anajua mwanangu yuko katika mikono salama.
Mkono salama, okay.
Yule mwanamke akaanza kumpenda sasa yule mama. Kale kama mama kaka kanamchukua yule mwanamke kanampeleka ofisini kwa mume wake.
Anapiga
Mama sasa yule jamaa akawa analaumu mama, kuna vitu vingine mwanamke hatakiwi kujua haraka haraka mama. Sasa unajua yule jamaa sio mnali.
Hajaoa.
Hajaoa. Lakini mama anamuonesha mali yote, yani yote.
Na kila kitu kwamba yupo na hii moja mbili tatu.
Yani kuna mali nyingine iko hapa mwanangu, sawa? Kuna mali nyingine iko huko, sawa? Yani kale kabinti kanaonyeshwa kila kitu.
Kila kitu kajue.
Kila kitu kajue. Yule maza siku moja ametime akatarget kwamba bwana hivi huyu mwanaume huyu kijana wangu analala kweli na huyu binti.
Okay.
Akawahi saa 11 akaleta chai. Kaka. Mama vipi? Kumbe bwana mmoja analala chini, mmoja kitandani bwana.
Ah, see, hatari.
Mwanaume analala chini, mwanamke analala mwanamke analala.
Mwanamke kitandani.
Kwa hiyo aliposikia mama anaingia, jamaa karukia kitandani haraka haraka.
Ni hatari sana. Kalala.
Ah, mama vipi bwana? Ah, safi. Akafika akacheki mazingira pale akaona shwari. Lakini kumbe ana act.
Ili kumridhisha mama.
Mwisho wa siku mama alifariki bwana.
Mama akaacha akaenda na nafsi yake imesuzika kwamba nimwacha mwanangu.
Nafsi yake iko safi. Yaani alifariki hospitali, yuko na yule binti. Yule binti amemshika mkono akamwambia nataka umtunze kijana wangu.
Ah, unajua sometimes inakujaga inabadilika na kuja wanaoana kweli.
Yule mwanamke baada ya yule mwanamke yule mama kufariki, yule jamaa likamwambia sasa asante sana mamangu amefariki katika mazingira mazuri, likampatia kama milioni 10 hivi.
Mwambia unaweza kaenda.
Likasema nenda ukatengeneze maisha na mume wako. Alikataa yule binti.
Anasema nataka kunioa wewe.
Ah, sema wewe haiwezekani.
Maisha yashakula bata. Ndio hivyo bana, sasa utafanyeje?
Yaani akakumbuka tu yale maisha ya nyuma na nini, alafu akasema hapa mbona kuna maisha mazuri.
Alafu mamako ameniambia nikulee.
Wewe siwezi kutoka mimi.
Siwezi kutoka. Na ukikaidi kauli ya marehemu manake huyo ndo atateseka, kwa hiyo ikabidi ang'ang'ane.
Kwa yule jamaa yao amekuja, mara jamaa lilimpigia simu, bwana njoo ufuate mke wako, sababu walikuwa wameshaingia kabisa katika makubaliano kwamba mimi bwana sitolala na mke wako, nimeelewana haya na haya na haya.
Na yule jamaa. Okay.
Kwa hiyo jamaa likampigia simu, ijia mke wako. Mke wake akaona akakataa kuondoka, akamwambia ondoka mwenyewe.
Sasa mimi siwezi nikaondoka.
Ondoka mwenyewe, mimi nabaki hapa hapa. Hatari sana.
Da, maisha. Movie hiyo.
Ni story.
Ha?
Ni story, mimi sio movie.
Kihalisi, movie hiyo. Sasa tuendelee na Diamond.
Sasa tukiendelea Diamond, manake Diamond comment za watu zimekuwa ni nyingi.
Nyingi sana watu bado
Huyu hapa anasema kwamba tunataka ile peace ya Uganda.
Zari the Boss Lady.
Zari Boss Lady.
Okay?
Kuna message kwamba ushwari sana usiku utapata ishara. Kwamba ushwari sana usiku utapata ishara. Maana yake wanamaanisha nini?
Uswali sana.
Uswali. Kuna message kwamba njoo nikupe dada yangu bwana, Mbeya vijijini huku.
Ndani ndani huko sisi wa vijijini hatuwataki maana wana
Kuna message kwamba rudisha Zari bwana na watoto wako. Yule mama ana nyota kwamba yule mama ana nyota kuruka. Age is just a number.
Kwamba we mrudishe yule, lakini wewe si tunamwona kabla yuko na Fredrick Nwama. Sasa maana yake aweza karudi yule, shapita hivi yule. Aweza karudi tena.
Kweli eh? Kuna sasa kwamba Diamond maskini jamani, so nice, amen. Hata mimi nakuombea my favorite artist. Sasa kwamba Diamond fanya bwana, bi mkubwa kashasema kabla hajafa kwamba kabla hajafa ya Mungu mengi, lakini Simba utamuoa nani sasa?
Ndio hapo swali la kujiuliza mimi na wewe na mashabiki wote kwamba je, Diamond atamuoa nani?
Sasa kwamba nasubiri ukishaoa ndio niolewe kakaangu, sitaki nitangulie kabla yako brother. All in all, God is good all the time. Love you.
Huyo ni shabiki yake.
Anasema na mimi anataka kuolewa lakini sasa hataki kuolewa mpaka
Anataka naye kuolewa. Atavumilia. Ataka amekosa mwanaume huyo, asideshi.
huyu ana mwanaume.
Asideshi kama na mimi nataka nivumilie mpaka Diamond atakapooa.
Kurosa kwamba Diamond Platnumz inshallah ikawa heri na sababu ya mwisho mwema. Sasa kwamba ipo siku utapata nini sasa? We jamaa cha Mungu atubariki na sisi bwana. Ka yani na wewe eti hujapata afu Mwaisa una masihala wewe. Ana maana gani sijui.
Okay.
Kuna sasa kwamba Diamond mashabiki tumefunga kwa maombi.
Ili uweze kupata mwanamke.
Weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.